Majina naitwa Dorcas Asafu Yusufu, kutokea kijiji cha Magugu, kitongoji cha Majengo B, Kigamboni. Tulipata hili tatizo, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumapili usiku tulipika chakula nyumbani. Baada ya kula hicho chakula ndio tukaona hayo matatizo yametuanza, matumbo tu yakaanza kutuuma, tukaanza kutapika na kuharisha. Tukateseka kwa usiku huo wote mpaka palipofika asubuhi ikabidi tuje hospitalini. Tulipokuja hospitalini tukaoshwa kwenye chumba cha emergency, tukatundukiwa drip. Baadaye kidogo hali zikawa kama zinaendelea vizuri, tukawa tumeruhusiwa. Tuliporudi nyumbani pia hali ikabadilika, matumbo yakaendelea kuuma, moyo ukawa unaenda mbio. Ndo baadaye ikabidi tena turudishwe hospitalini. Ndio jana tena usiku tukawa tumerudi hospitalini, tukatundikiwa drip tena. Ila mpaka kufikia sasa kidogo tumekuwa tuna afadhali tofauti na jana ilivyokuwa. Sasa hivi imebaki tu ni tumbo ndo bado yanauma, lakini swala la kutapika limekata.
Kwenye ulisema mmekula chapati, hizi chapati mlinunua au ni ulipika mwenyewe?
Tulipika wenyewe nyumbani. Hiyo siku ya Jumapili kulikuwa na kikao cha kitongojini hapo. Tukawa mimi nimetoka kwenda kwenye hicho kikao cha kitongoji, nikawa nimemwacha mdogo wangu nyumbani, nikamwachia maagizo apike hicho chakula. Akawa ameenda dukani akapima unga, akarudi nyumbani. Basi siku hiyo umeme ulikuwa umetuishia nyumbani, luku ilikuwa imekata, pakawa pako giza. Baada ya mimi kurudi, tunakuwaga tuna duka kahatua kidogo, akanifuata mdogo wangu kuja kuniambia kwamba umeme umekata. Aliponifuata kule sasa sikujua kama ndo alikuwa ameacha hicho chakula nje hapo hapo au ilikuwa ni vipi. Ila baadaye tukawa tumeweka umeme. Nikawa nimekaa kaa, imefika mida saa mbili mbili hivi akanifuata tena akaniambia, dada, mtoto anatapika, ambaye ni mtoto wangu mdogo. Nikatoka kule nikamfuata nyumbani kumwangalia kule nikakuta ametapika. Nikawa nimemwangalia lakini akawa amesema tumbo haliumi tena. Akakaa kidogo nikamwambia kama ameacha kutapika basi umpe chakula tena kwa sababu si ameshatapika atakuwa njaa inamuuma tena. Akawa amempa chakula tena. Alipompa tena nikakaa kaa, baadaye nilikuwa bado sijafunga dukani. Akanifuata tena akaniambia mtoto amerudia kutapika tena, ikabidi nifunge duka nirudi nyumbani sasa. Nimerudi nyumbani nikawa nimemwangalia, alikuwa hali yake sio mbaya, sio kwamba anatapika kila saa, ni kidogo kidogo tu. Na akitapika sio kwamba anatapika yale matapishi mengi, anatapika tu kidogo. Baada ya muda tukawa tumelala. Tumelala akawa ameanza kutetemeka baridi, huyo mtoto mdogo. Akawa ameanza kutetemeka baridi, anachemka. Imefika mida ya saa 6 za usiku ikabidi nimpe paracetamol. Kumpa paracetamol nilikuwa nimelala na mdogo wangu. Kidogo nikaona na yeye mdogo wangu akaanza kutapika. Nikamuuliza nini shida na wewe? Akaniambia najisikia tu vibaya, tumbo linavuruga. Akaanza kutapika, katapika tu muda mrefu. Kidogo tujakaa sana na mimi nikaanza. Anakuaga na wifi yangu na mdogo na mwanangu tena mwingine wa kiume, wenyewe walikuwa wamelala nyumba tofauti kule. Akaja akaniamsha wifi yangu, akaniambia wifi amka, mtoto wako yuko huko anatapika. Nikamwambia si wenyewe huko tuna hali mbaya. Ikabidi niamke. Sasa hiyo mimi mwenyewe ninasikia baridi ya hatari. Kuamka kwenda inabidi sasa mimi nijikaze kwa sababu mimi ndo mkubwa hapo ukiangalia na baba ni hayupo. Ikabidi niende. Kwenda nikamkuta kweli huyo mtoto wangu huyo mwingine mkubwa mkubwa ni anatapika na yeye amechemka baridi. Tujakaa sawa tena akaanza na mwingine tena mpaka ikafikia familia nzima ikawa ni hivyo tu, tunatapika na kuharisha, tunapishana tu hivyo hivyo. Usiku kucha hatujalala, tunateseka, safari ni hivyo hivyo. Huyu akitoka uani anaingia mwingine, tunatapika tunaharisha, tunatapika tunaharisha hivyo hivyo.
Na wote mliopata changamoto ni wote mliokula hizo chapati?
Akiwemo na huyo mtoto wa jirani, kwa sababu mimi nilichukua chapati moja hivi. Nilipochukua chapati moja nikawa nimeikata katikati hivi, nikamkatia na huyo mtoto wa jirani ambaye ni yule pale.
Ni kipande tu.
Kipande tu, na mimi ndo hicho hicho nilichokula, sijala tena yani. Nilipokula kile kipande basi sikula tena chochote. Na ndo hicho hicho kilichoniletea shida.
Wasiwasi wenu labda kuna kitu gani kimetokea? Pengine unga mlionunua umekaa muda mrefu au mnahisi kuna jambo lolote la katikati hapo?
Kusema unga umekaa muda mrefu ni hapana, kwa sababu mimi ninaye duka nyumbani kwangu. Huo unga ndio huo huo ambaye nimewauzia na wateja na
Ah, ni dukani kwako?
ina maana na hata siku hiyo ambapo mimi nimepika chapati kuna watu ambao nimewauzia unga na watu hao wamepika, lakini wenyewe hawajapata changamoto yoyote. Mafuta, kuna dada yupo hapo anapikaga keki ananiletea nimuuzie. Amepika keki kwa kutumia unga huo huo, lakini hakuna changamoto zozote na keki zimenunuliwa, watu wamekula, lakini hakuna aliyopata changamoto yoyote yule. Na mafuta ni hayo hayo tunayotumia na wauzia watu, na ndo hayo hayo pia tuliotumia kupikia. Kwa ndo maana tunakosa hata tuelekee wapi, yani hatuelewi shida ipo kwenye nini, yani kwa kifupi.
Wakati pale kwenye mapishi, wakati mnapika, wakati wa kukanda unga na vitu kama hivyo, maji ambayo mmeyatumia ni ya ndani tu nyumbani kawaida pale?
Maji yalikuwa ndani, ingawa sifahamu sana kwa sababu mimi nilimwachia tu mtoto maagizo. Sifahamu sana kwa sababu kuna bomba nje hapo. Kwa hiyo sikujua alitumia maji ya bomba au ya ndani. Hapo ndo sijajua.
Wakati anapika aliondoka akaacha?
Jiko lipo la ndani pia lipo la nje, lakini kwa siku hiyo alikuwa anatumia jiko la mkaa, alikuwa anapika kwa nje.
Pengine hapa aliondoka akaacha.
Aliondoka kuna muda, wakati huo nakwambia umeme ulikuwa umekata, akanifuata ili kuja kuniambia umeme umekata nyumbani. Yaani kwa kiukweli sina jirani yoyote niliyogombana naye wala sina ubaya na yoyote, lakini ndo hivyo binadamu tulivyo, mnafahamu. Kwa hiyo huwezi jua, unacheka na mtu lakini rohoni hujui yupoje. Kwa hiyo sijagombana na mtu kwa kifupi.
Mmekuja kupata huduma, hali kwa sasa zipoje?
Kwa sasa kidogo tunaendelea vizuri, ni tofauti na mwanzo. Kutapika kumekata sasa hivi.
Okay.
Kwa mlikuwa mnatapika tu.
Tulikuwa tunatapika na kuharisha.
Okay.
Jumla tulikuwa watu 7.
Ndo ambao wote mmelazwa hapa?
Sasa hivi kama
Tuliolazwa tupo 6. Wifi yangu yeye hajalazwa, yeye naona alitumia Flagyl. Yeye anaendelea vizuri kwa kweli. Tulikuwa naye hospitalini kwa mara ya kwanza, lakini kwa sisi tuliorudishwa hospitalini yeye hakurudi, yeye alikuwa anaendelea vizuri.
Majina naitwa Dr. Costa Ndunguru, mganga mfawidhi kituo cha afya Magugu. Siku ya Jumatatu tarehe 27 mnamo mida ya saa 3 asubuhi tulipokea wagonjwa 6 ambao watano wanatoka kwenye familia moja na mmoja ni mtoto, ni jirani ambaye inasadikika walikula kitu ambacho kilipelekea wao kuanza kutapika pamoja na kuharisha. Kwa baada ya kuwapokea tuliweza kuwapa huduma za kwanza, baadaye walikaa vizuri wakarejea nyumbani. Lakini tuliwasihi kwamba kama wataona mabadiliko yoyote yale waweze kurejea au kutoa taarifa. Siku ya jana tarehe 28 kwenye mida ya saa 3 usiku walirejeshwa tena hapa kituoni baada ya kuona kwamba ile hali ya kutapika imeisha, lakini ile hali ya kuharisha bado ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo ikabidi warejeshwe hapa, na alikuwepo mwenyekiti wa kijiji na mtendaji pia waliwasindikiza, na mwenyekiti wa kitongoji pia. Hawa ndugu wanatoka katika kitongoji cha Majengo katika kijiji cha Magugu. Sasa inasadikika mama wa familia ambaye ana umri wa miaka 26 anauza duka yeye. Sasa siku ya tukio, siku ya Jumapili, alimtuma mtoto akachukue unga wa ngano kilo 1 ili waweze kupika chapati, na ndio ilikuwa mlo wao wa usiku huo. Japo kuna wengine walikuwa wamepika kande siku ya Jumamosi, wakala pia kande siku ya Jumapili jioni. Lakini baada ya kula hiyo chapati walihisi kwamba kulikuwa na hali ya utofauti. Japo sasa wakati wanaandaa chakula umeme kama ulikatika, luku naona iliisha. Kwa hiyo ikabidi binti atoke amfuate mama yake dukani ambako kuna mwendo kidogo ili kwenda kuchukua umeme mwingine. Na alikuwa akipikia nje. Sasa mazingira yapo nje hatuelewi kwa au kuna mtu alipita au kuna chochote kilifanyika. Kwa wanahisi labda kuna kitu kilifanyika. Kwa hiyo waliweza wakala kile chakula, baadaye wakaanza kutapika na kuharisha. Kwa Kwa ndio hali ikaendelea kwa jinsi. Kwa hiyo tunahisi sisi kitaalamu tunaita ni food poison, kwamba mwingine amekula kitu kibaya ambacho kinapelekea tumbo kuvurugika na kupelekea kutapika na kuharisha. Kwa hiyo hapa kinachoendelea sasa hivi, sababu kwa sasa hivi wako hapa wanaendelea vizuri na huduma, ila tutaenda na afisa afya ili kuweza kufanya uchunguzi zaidi kwenye eneo husika pale nyumbani, na ikibidi kuangalia na ule unga ambao ulitumika na hivyo vitu mazingira yaliyopikia chakula, ili kujiridhisha na kutoa taarifa rasmi kwamba jambo hili nini kilichosababisha tatizo hili likatokea, na kama kutakuwa na changamoto ambayo tutatoa elimu zaidi pia. Na kwa jambo hili pia tutamshirikisha mganga wetu wa wilaya ambaye pia ndiye msemaji wa halmashauri ya wilaya, tukishajiridhisha kwamba ni jambo gani ambalo limepelekea tu. Ila mpaka sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba wanaendelea vyema na asubuhi wamekunywa uji vizuri. Na tunawasihi pia wananchi kuchukua tahadhari wanapoandaa vyakula, asikiache tu peke yake, anaweza kapita mtu akafanya chochote kile.